Pastor J, Director J. Hey, hey. Hapo umeingia juu ya makaa. Umeingia juu ya makaa. By the way, Pastor J, Director J, the one and only, sahi yuko kwa moto. Analia, analia, kilio. Sema kutandikwa. Sema kutandikwa. Na unajua anaweza akamaliziwa. The way au jamaa wanazungumza, the plan ambao hao majamaa wako nayo, wanaweza wakamumaliza piu Director J. Mimi nakwambia, manake nimeangalia hiyo video, sehemu hii ambayo Director J yuko ni sehemu ambayo ninaijua vizuri sana. Hawa mavijana wenye wako hapa, those people ambao walimigrate from Somalia wakakuja wakakutana na watu wengine huko Kenya wakaoana, wengine ni Wahorima na wajua vizuri sana. Those people can kill you. By the way, those people have no mercy. Wale watu hata kama si wa Somalia, wa huko wa Somalia original, wale ni Wahorima. Wahorima na wa Somalia no difference. They are the same. Sasa mnaona yale yenye wamefanyia Director J. Director J ametandikwa na huyo jamaa mwingine hapo, wamepiga risasi, wameua na wameambiana make sure mnatoa damu hapo, kila kitu ishe. Na there is a business ambao hawa jamaa wako nayo. Unajua mimi sometimes ninakaa hivi ninashangaa, what is really not happening? Why? By the way, heri ungejua Pastor J, Director J, ungekoma kufika sehemu kama hizo. Hapo si mahali pa kwenda. Unajua ni kama sasa, for example, uende ni wapi? Tuseme zile sehemu za kwenda huko juu, kwenda Lodwar, wapi hapo? Uende tu, ubebe Biblia yako tu, unatembea barabarani tu zako bio bio tu, ama unahubiri barabarani. My friend, zile sehemu za Mandera huko mahali kuna hao wa Somali ndio wengi sasa. Haki my friend, let me tell you the truth, utapiwa, utapiwa ndio utajua Kenya si vile umezoea tu. Unajua saa hii wale watu ambao wanaishi sehemu hizi kwenda huko para huko juu sana sana, huko Nyanza, huko Nairobi, watu wanafurahikia because in Kenya there is freedom. Yaani unatembea tu vile unataka, you just stroll all over vile unajihisi tu na uko sawa. Unatoka kanisani umebeba Biblia yako hapa hivi, unakanyaga vizuri, unakanyaga, umebeba Biblia. Kuna sehemu nakuambia utaenda uonekane na hiyo Biblia, upiwe mpaka ushangae. Biblia tu ndio imenifanya mimi ninapiwa. Hii dunia iko tofauti tofauti, na by the way, hakuna kitu mbaya kama Muislamu tena Msomali. But those people ambao ni Waislamu sijawa abuse. By the way, mimi nimekaa na Waislamu wazuri tena wakarimu. But there are some people hawatakuona eti wewe ni Mkristo na wakuangalia hivyo. Enda Somalia. Mimi nimeenda mpaka nikaingia Lamu Island, nikavuka mpaka Kiunga. Kiunga nikaingia Somali. Mtu mwenye anajua anaweza akasema hivyo. That is the way to go. Ukifika Kiunga wewe uko Somali. Kutoka Kisiwa Faza enda mpaka Kiunga. Kutoka Kiunga wewe uko already Somali. Ingia hapo ndani. Alafu uende na Biblia yako hivi. Utajua hujui ndugu yangu. Utajua hujui. Na utahubiria mtu, utamwambia mimi ni mtu wa Mungu. Umebeba tu hivi na ionekane ni Biblia. You will cast the day you are born. Ndio sasa namuonea Director J huruma. Director J amepiwa na hao watu. Let me tell you, huo msitu wanakufunga, wanakuua, wanarusha hapo ndani. Wanyama wanakuja wanakula, mizoga inabaki kwenda huko.
They don't care. Kuua kwa hao majamaa has no big deal. There is no big deal ambayo iko hapo. They will just finish you anyhow. Na wao waweke virago vyao kwa mabega, waende nyumbani, wachukue mang'ombe zao wayafukuze tu kwenda nyumbani, na hawana shida. Wewe ndio unaweza ukakaa hivi unakaa kuona huruma eti, oh, maybe these are also people, they are also people. Kuna watu ambao waone kama mtu mwingine ni mtu, mradi wao wapate kile ambacho wanakitaka, bas, period. Mambo mengine they don't want to care. Hey. Mimi nimeangalia hiyo video ya Pastor Jay, nimesikia vibaya, nimesikia huzuni, mambo ya usaliti. Na mtu mwenye anamsaliti ni mtu mwenye ako karibu na yeye, karibu na yeye, somebody. Ai. But anyway, hata Waswahili wanasema kuna watu na kuna viatu, so you never know mahali upo unapoendelea kutembea, hujui nani ako karibu na wewe, ni mtu ama ni kiatu, hujui. Ni hivyo tu, hivyo ndivyo kumeenda. But Pastor Jay, mimi nimemuonea huruma. By the my good people, because mimi I believe in prayers and I know kila wakati, kila siku tunapokuja hapa na tunaomba, Mungu anajibu maombi yetu. Mungu hajawahi utulet down. The same way tumeomba kwa Senior Dave, we have prayed mpaka tumeona saa hii things are turning upside down. Hata kwa Pastor Jay tumuombee tu atoke in that problem ambayo ameingia, manake hiyo ni shida. Nimesikia that phone conversation wanasema, oh, sijui kuna mtu ako Lamu, sijui tufanye hivi, hiyo ni biashara, tuende tuchukue pesa, yani sijui 30 million pesa. Na ujue these cults asiko tofauti na zile mambo za Bravo, they have no difference. Hao watu kasi ni ile ile, ni venye tu unaweza ukapata this a different area na ile ni area nyingine tofauti, labda mdosi wa huko ni mtofauti na huyu ni mtofauti, but they are doing the same thing. That is even why OCS alikuwa anapatikana Nairobi. OCS anatoka Nairobi anaenda Lamu. Yule mtu mwenye wameongea na wale magaidi mwenye wanataka kuchukua Jay huko Lamu, the same same gaidi ndio yule yule walikuwa wanatembea na OCS. So it has a connection. But ni vile sasa the geographical area is different kutoka Nairobi mpaka kule, but wako na kitu moja ambacho wana share in common, and that is why even Senior Dave akatolewa Nairobi akachukuliwa Lamu, na ukawa unasikia from Lamu alikuwa anachukuliwa Somalia. Bas. So my good people, tunapoendelea kuweka timu Senior Dave kwa maombi, tumuombea pia Director Jay, maana mimi ninamuonea huruma. Kule mahali amekalia ni makaa ya moto, ameingizwa kwa msitu already, ashafungwa. Kujaribu kuombaomba hapo, sijui hata kama hakuna Biblia, but moto ushawaka tayari. Tumuombee Mungu na yeye amsaidie, ampe mapawa ya kuruka kutoka hapo aende zake. Hiyo biashara yenye unapanga hapo ikome na ishindwe kwa jina la Yesu. My good people, mbarikiwe, muwe na wakati mwema. Wacha tu tuangalie tuone penye mambo itakuwa. God bless you all.